Aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na wapinzani wake kutoka katika chama chake cha Republican wamefanya kampeni za lala salama katika jimbo la Iowa nchini humo ili kuweza kuungwa mkono katika harakati za kuteuliwa na chama hicho kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2024, ambapo leo Januari 15 kampeni za uchaguzi nchini Marekani zikitarajiwa kuanza rasmi. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
The only way we're going to win the majority of Americans is if we have a new generational leader.
Licha ya baridi kali kutatiza kampeni zao, wagombea hao wanaochuana vikali kutoka chama cha Republican hawakukata tamaa kunadi kile wanachokiamini kitawaletea ushindi katika kuteuliwa kwao kupeperusha bendera ya chama chao katika uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2024.
This choice on Monday.
Wapinzani hao wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump wanatafuta pia kujidhihirisha kama mbadala mkuu wa rais huyu wa zamani.
Donald Trump is running to pursue his issues.
Kwa Donald Trump mwenyewe ambaye anapambania kurudi katika nafasi hiyo ya urais kwa udi na uvumba, hajavunjwa moyo na mengi yaliyomfika na kwamba ushindi mkubwa katika eneo hilo utaimarisha hadhi yake.
Tomorrow, January 15th.
Kesho Januari 15, nataka kila mmoja wenu atoke. Kila mtu atoke nje na umlete rafiki yako. Lazima wote watoke wapige kura kwa sababu tunataka kufanya jambo mwezi Novemba. Tunaye rais fisadi zaidi asiye na uwezo katika historia ya nchi. Anaiharibu nchi yetu na lazima tufanye jambo hilo haraka. Lazima tuifanye haraka.
Baada ya leo katika jimbo la Iowa, kinyang'anyiro hicho kitaendelea katika majimbo mengine kabla mteule wa chama hicho cha Republican kuchaguliwa ili kupambana na rais anayetetea kiti chake Joe Biden katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba.
Taarifa yake Halima Nyanza. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI mwishoni mwa juma imetangaza matokeo ya muda ya uchaguzi wa kitaifa wa bunge, jambo ambalo limezua maoni kadhaa mashariki mwa DRC ambako matokeo haya ya uchaguzi yametangazwa kukiwa bado vita vilivyosababisha baadhi ya maeneo kutofanya uchaguzi. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Chapisho hilo limetolewa kufuatia matokeo ya uchaguzi wa wabunge wa kitaifa ulioandaliwa Desemba mwaka jana. Majimbo ambayo uchaguzi ulifutwa kutokana na kuvurugika kwa upigaji kura na yale ambayo uchaguzi haukuandaliwa kutokana na ukosefu wa usalama kama vile wilayani Masisi na Rutshuru mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yataweza kukamilisha orodha ya viongozi waliochaguliwa, jambo ambalo limezua maoni kadhaa eneo hili la mashariki mwa Kongo. Huko vyama vya upinzani kwa upekee vimelalamikia vyama vya kisiasa vilivyoko madarakani nchini Kongo pamoja na tume huru ya kitaifa ya uchaguzi CENI kuandaa uchaguzi usiofaa. Patrick Mundeke kutoka upinzani unaomuunga mkono Moise Katumbi jijini Goma amekuwa na haya ya kujulisha.
Nchi ina katiba, taomba tupigane ili iheshimiwe, na katiba inatushurutisha kupigana ili udemokrasia na ukweli uheshimike ndani ya nchi.
Hata hivyo, vyama vinavyomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi vimesema kuwa licha ya malalamiko na shida ambazo CENI ilikabiliana nazo kwa sababu za ukosefu wa usalama, wagombea wao waliofanikiwa na hao ambao hawakufanikiwa kuchaguliwa wamethibitisha kuridhika na matokeo ya uchaguzi. Eric Mumbere Bwanapua, mchaguliwa wa muji wa Goma katika bunge la kitaifa nchini Kongo, amejulisha hisia zake.
Ni kawaida tu kama wanasema kura ziliibwa, lakini najua kwamba kwa leo tulikuwa na kituo cha CENI ambacho kilifanyisha kazi vizuri na kazi iliendeka vizuri sana, sababu ukiona wewe mwenyewe kuna hata watu ambao ni ndugu zake rais wa nchi, lakini hawakupita.
Nao wachambuzi wa masuala ya kisiasa Piana Chibangu, profesa jijini Goma, amejulisha mtazamo wake dhidi ya wabunge wa kitaifa waliotangazwa mwishoni mwa juma lililopita.
Kwa ngambo yetu tunaona ya kwamba watu wa Goma hawakuchaguliwa katika uchaguzi huyu. Tungelipenda watu wote waweze kuchaguliwa, lakini tuna imani ya kwamba wale waliopita hawatapana malalamiko ya kabila lao tu, lakini wataangalia watu wote na watapana malalamiko ya kabila zote.
Nao raia wa kawaida wasemaje?
Kama mama sikufurahia hii uchaguzi, kwani malalamiko ilikuwa mengi.
CENI umeweza kufanya kazi yake na tunafurahia sana kwa leo kabisa, tunashangilia na tunashukuru sana.
Wakati haya yaripotiwa, raia waishio wilayani Masisi na Rutshuru mashariki mwa Kongo DRC walalamikia serikali ya DRC kufanya juhudi za kuimarisha usalama wilayani humo na kufanya pia uchaguzi katika maeneo hayo.
Taarifa yake Chube Ngorombi.
Fainali za mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023 leo zinaingia siku ya tatu tangu kuanza kwake hapo Jumamosi huko Ivory Coast, wakiwa wenyeji kwa mara ya pili. Mwandishi wa BBC Frank Mavura yupo Ivory Coast, amezungumza na wanahabari kutoka Tanzania Amri Masare pamoja na Philip Cyprian juu ya michezo iliyokwisha chezwa na mambo ya kuvutia walioyashuhudia.
Moja ni uzalendo wa Ivory Coast. Bahati nzuri mimi nilianzia Abidjan ambako mchezo wa ufunguzi na sherehe zilifanyika pale. Watu jinsi ambavyo wanaipenda timu yao ya taifa, unaona namna ambavyo wako tayari kwa ajili ya AFCON, wanavyoitambulisha kwamba wao ni wenyeji wa AFCON. Kuna vikundi vya ngoma vinawapokea, lakini kuna bendera za mataifa yote, wamechora rangi barabarani za mataifa yote ambayo yanashiriki. Kwa hilo ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limenivutia, ambalo nafikiri kwa sababu Afrika Mashariki na sisi tutakuwa wenyeji wa fainali za mataifa Afrika 2027, ni wakati mzuri wa kuanza sasa kuweza kuhamasisha wananchi wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, lakini inaweka deni kwa wachezaji ambao wanaiwakilisha timu ya taifa. Lakini tatu, hata mgeni akija anajiuliza kuna nini hapa, anaambiwa timu ya taifa inacheza leo ya Kenya ama ya Tanzania ama ya Uganda.
Tutarajie nini sasa? Tanzania tuko group la mwisho kabisa F, eh? Tuna Morocco pale, tuna Zambia, alafu pia tuna DRC, vigogo bwana.
Kiukweli ni mashindano magumu. Ufunguzi umetoa taswira ya mashindano haya ya koje, na hii inaakisi kauli ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe, anasema kwamba Cameroon walitengeneza standard. Kwa hiyo hapa natarajia kuona ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa sana, na tarajia kuona surprise nyingi sana kama tayari tumekwishaziona hivi sasa. Tumeona imewatokea kwa Misri, tumeona imetokea kwa Nigeria. Kwa naamini pia Tanzania, licha ya kwamba watu wana mashaka kidogo, lakini naamini tunaweza tukafanya jambo, na jambo lenyewe ni moja tu, sisi hatuwezi kushindana kwa uwezo, tunaweza kushindana kwa commitment. Tunaweza kuandikisha ushindi kwa mara ya kwanza na pengine kuvuka hatua makundi.
Philip, tunaona mataifa makubwa kama Ghana ambao unatarajii kabisa kama wangeweza kutoka na yale matokeo na mataifa mengine ambayo ni makubwa. Kwako wewe hii inatoa taswira gani?
Ukizungumzia Misri taifa kubwa, ukizungumzia Nigeria taifa kubwa, ukizungumzia Ivory Coast taifa kubwa, Morocco taifa kubwa, Ghana taifa kubwa, Cameroon taifa kubwa, Senegal taifa kubwa. Kutoa sare ama kufungwa, Ghana akifungwa na Cape Verde, ni kwamba ukiwa juu usipojizatiti lazima utaporomoka siku moja. Ukabaki unajijua kwamba mimi ni taifa kubwa naenda kucheza na timu ndogo. Hiyo ni formula ambayo ipo kila mahali. Wale underdog, taifa dogo linaangalia tu namna ambavyo unacheza na linacheza na watu wa namna gani, liweze kufanya nini. Ndicho walichokifanya Cape Verde. Cape Verde wao walicheza mpira wa kasi, na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa Misri walivyo struggle. Ilikuwa ni chupu chupu kwa Misri waweze kufungwa kama sio ile penalty ya Salah ya dakika za lala salama. Mpira miguu siku zote ni wa kujifunza na siku zote ni wa kufanyia mazoezi.